Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho, kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho yangu. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba usiogope vitisho vyao. Usiogope vitisho vyao. Na Roho Mtakatifu akakufundishe, akakuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mambo ya Nyakati ya Pili. Mambo ya Nyakati, tunasoma Mambo ya Nyakati ya Pili 32 7 mpaka 8. Mambo ya Nyakati ya Pili 32 7 mpaka 8. Maandiko yanasema, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike, kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye, kuliko aliye pamoja naye, kuliko aliye pamoja naye. Mungu anapokuwa upande wetu, hajalishi maadui zako wako wangapi, hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza. Mungu akiwa pamoja na wewe, huna sababu ya kuogopa vitisho vya adui zako. Hajalishi kwa jinsi ya kibinadamu hao maadui wanaonekana wana nguvu kiasi gani. Hajalishi kwa jinsi ya kimwili hao maadui wanaonekana kwamba wana nguvu kiasi gani. Mada Mungu yuko upande wako, mada Mungu yuko pamoja na wewe, usiogope vitisho vyao. Hajalishi umepanga nini juu ya maisha juu yako, hajalishi umeazimia nini juu ya maisha yako. Mada Mungu yuko upande wako, mada Mungu yuko pamoja na wewe, hauna sababu ya kuogopa vitisho vyao. Hauna sababu ya kuogopa vitisho vyao, hata kama wanaonekana wana nguvu kuliko wewe. Mada Mungu yuko upande wako, mfalme wa wafalme yuko upande wako, usiogope vitisho vyao. Usiogope vitisho vyao. Mfalme wa Ashuru alikuwa anawatisha Waisraeli. Na ndipo Hezekia akasema kwamba iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru wala na majeshi yote walio pamoja naye. Kwa nini alisema hivyo? Alisema kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwa yupo aliyekuwa pamoja na mfalme wa Ashuru, lakini yeye sio mkuu. Lakini aliye pamoja na sisi, aliye alichokuwa anataka kuambia wana Israeli ya Hezekia kwamba aliye pamoja na sisi ni mkuu kuliko aliye pamoja naye. Unapookoka Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa haijalishi maadui wako wangapi, haijalishi maadui wanakupa vitisho gani, usiogope vitisho vyao. Hezekia akamwambia kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwa yupo aliyekuwa pamoja na mfalme wa Ashuru, lakini si mkuu. Aliye pamoja na sisi, aliye pamoja na sisi, alichokuwa anataka kuambia Hezekia kwamba aliye pamoja na sisi ni mkuu kuliko aliye pamoja naye. Na ndio maana anasema kwamba usiogope vitisho vyao. Paulo akasema kwenye Warumi 8:31, tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wako hakuna yoyote aliye juu yako. Mungu akiwa juu yako haijalishi, akiwa juu yako haijalishi adui zako wako wangapi, haijalishi adui zako wana silaha gani, haijalishi adui zako wameazimia kufanya nini, usiogope vitisho vyao, maana Mungu atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Musa aliwaambia wana wa Israeli kwamba hao wa Misri mnaoona hamtaona tena, Bwana atawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Na wewe haijalishi maadui zako wako wangapi na maadui zako wanaazimia nini juu yako, haijalishi maadui zako wana nguvu kiasi gani kwa jinsi ya kibinadamu, maadamu Mungu yuko upande wako, maadamu Mungu yuko pamoja na wewe, usiogope vitisho vyao, maana mipango yao yote, mikakati yao yote waliokusudia juu ya maisha yako au uzao wako haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haitafanikiwa. Mungu atapigana na adui zako. Mungu atapigana na adui zako na wala hawatafurahi kwa kushinda.
Mungu hatawezi kukuacha ukaibika. Mungu hawezi kukuacha maadui wakafurahi juu yako. Hawezi kukuacha maadui wakafurahi juu yako. Mungu atakupigania, Mungu atakutetea. Usiogope vitisho vyao, usiangalie kwa jinsi ya kibinadamu ukajiona kwamba wewe ni mnyonge. Maadamu Mungu yuko pamoja na wewe, maadamu Mungu yuko upande wako, wewe ni mshindi na zaidi ya mshindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Paulo akasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Jambo la msingi, uko na nani? Uko na nani? Uko na nani? Maadamu una uhakika ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, maadamu unajua kwamba Mungu yuko juu yako, maadamu unajua kwamba Mungu yuko upande wako, hayuko upande wa adui, hayuko upande wa adui, usiogope vitisho vyao. Usiogope vitisho vyao, maana mipango yao haitafanikiwa. Tunajifunza habari ya Daudi. Daudi ambaye alikuwa ni mtoto mdogo na alikuwa anapambana na Goliath. Goliath ambaye amekuwa ni mzoefu wa vita, amemzoefu wa vita tangu ujana wake, lakini anapambana na katoto aka kadogo kachunga kondoo, kachunga kondoo. Lakini kilichomsaidia Daudi, alikuwa anajua ya kwamba aliye pamoja naye ni mkuu kuliko aliye pamoja na Goliath, kuliko aliye pamoja na Goliath. Na ndicho ambacho Hezekia alikuwa anawaambia Wanaisraeli ya kwamba iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu, yuko mkuu, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Ndicho ambacho Daudi alijua. Anasema haijalishi huyu Goliath amekuwa ni mzoefu wa vita kwa muda gani, haijalishi huyu Goliath ana silaha nzito namna gani, maadamu Mungu yuko upande wangu, maadamu Mungu yuko pamoja na mimi, huyu Mfilisti asiyetahiriwa leo hii atakuwa chakula cha ndege. Na ndicho kilichotokea. Akamwambia yule Mfilisti, akamwambia kwamba unanijia kwa mfumo, unanijia kwa mfumo na mkuki, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi. Goliath alimdharau Daudi kwa jinsi ya kibinadamu, akamwona ni mtoto mdogo mwekundu tu, lakini hakujua kwamba Daudi yupo pamoja na mimi, yupo pamoja na Mungu, yupo pamoja na mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme ambaye ndiye anakwenda kumsambaratisha. Usiogope vitisho vyao, usiogope vitisho vyao. Daudi hakuogopa vitisho vya Goliath, hakuogopa vitisho vya Goliath kwa sababu alikuwa anajua aliye pamoja naye ana nguvu kiasi gani, ana nguvu kiasi gani. Alijua kwamba Mungu yuko pamoja na yeye, alijua kwamba Mungu yuko upande wake. Usiogope vitisho vyao, usiogope vitisho vyao, usiogope vitisho vyao. Maadamu Mungu yuko upande wako, amini ya kwamba wewe ni mshindi, amini ya kwamba wewe ni mshindi. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwamba Mungu akiwa upande wako, hakuna chochote kilichopo juu yako. Mipango ya adui, maazimio ya maadui juu yako haitalitafanikiwa hata moja. Mungu atawacha maadui zako wafurahi kwa kukushinda. Wewe ni mshindi na zaidi ya washindi, kwa sababu aliye mkuu kuliko maadui zako yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Maandiko nasema pia tunaposoma kwenye Yoshua anasema kwamba nitakuwa pamoja na wewe kila uendako. Mungu yuko pamoja na wewe kila uendako. Hata acha maadui zako wafurahi kwa kushinda. Hata kama maadui wanaonekana kwamba wana nguvu kuliko wewe, usiogope vitisho vyao. Maadamu mfalme wa wafalme yuko upande wako, atasimama kukutetea na utaibuka ukiwa ni mshindi. Mipango yao haitafanikiwa juu ya maisha yako. Mipango yao, maazimio yao juu yako hayawezi kufanikiwa, maana Mungu atasimama kukutetea na maadui zako watavikwa aibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moyo wa kujasiri na uumbike ndani yao, uumbike ndani yako. Moyo wa kujiamini na uumbike ndani yako Roho ya hofu ikuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na mfalme wa wafalme asimame mwenyewe apigane na maadui zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina lenye nguvu.